Hello, mambo vipi mtazamaji wa Kajenjere TV? Hii ni Screenshot, kipindi ambacho kinakuletea update mbalimbali ambazo zimeweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Rising Jenny na pia siku ya leo nitakuwa na Mr. Pimbi akikupa fact mbalimbali kulingana na story ambayo tutakuwa nayo siku ya leo mezani kwetu. Sasa kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare, utakuwa umetisha sana. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Yeah. Mambo safi kabisa.
Uko poa?
Niko good.
Saizi hapa tunaelekea kuianza weekend. Umejipangaje?
Weekend mimi nitamtoa out tu mke wangu basi. Akale kale kidogo enjoy, ale bata kidogo. So weekend yangu itakuwa ni ya kutoka na mama watoto.
Kwa this weekend ni wewe pamoja na mama watoto.
Exactly.
Watoto nyumbani na dada, washikaji pembeni.
Yeah, yes. Ni mimi na mama tu.
Okay, sasa tunaona bwana Harmonize ameachia ngoma mpya. Ina masaa kadhaa kuanzia ameiachia.
Kidedea.
Yes, ameiachia. Ni ngoma fulani hivi, ni kali kwa upande wangu mimi. Sasa kumekuwa na maneno mbalimbali kwamba Harmonize amekuwa akiachilia ngoma kwa mfululizo, ngoma zake anakuwa anaziachia tu, hazipi nafasi. Nataka tuliongelee hili kwanza, hili swala la Harmonize kuachia ngoma pap pap bila kuziachia nafasi.
Swala la kuachia ngoma bila kuzipa nafasi, actually kiafya kimuziki haiko vizuri. Wapo watu wanaweza kanitolea mifano, baadhi ya watu ambao wameachia nyimbo zao bila kuzipa nafasi na zimefanya vizuri, lakini ukihesabu watu hao ni wachache sana. Watu wengi wametoa nafasi kwa ngoma zao. So mfumo wa kuachia ngoma bila kuzipa nafasi sio mfumo mzuri, kwa sababu unakuta nyimbo nyingine bado haijatembea, haijafika kule ambako inapaswa kufika, wewe unakuwa umeachia tayari wimbo mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Harmonize alifululiza pia, hata wakati ametoa ile ngoma yake alofanya na nani na Hawa P Square, akaachia ngoma amefanya na Abigail Chams, akaachia wimbo amefanya na Meja Kunta, afu akaja akaachia hii unaizungumzia wewe, before kabla ya hii akaja akaachia hii inaitwa Lala,
Okay, tunaona Lala pamoja na Kidedea zimepishana almost siku 9 kwa sababu Yes.
kama sio 10. So hii kiafya kimziki haina afya nzuri, na ni dalili tosha kwamba hata mwanamuziki bado anakuwa haamini ule muziki wake ambao aliutanguliza awali, na ndio maana anajaribu kuachia ngoma tofauti tofauti, kutafuta ngoma ambayo itaenda zaidi ya zile nyimbo ambazo amezitanguliza hapo awali. But to me, wimbo wa Kidedea ni wimbo mkubwa na ni wimbo mzuri sana, na mimi ni moja ya nyimbo ambazo zimetokea kunivutia kiukweli. Tunahitaji na tunapenda sana nyimbo za hivi. Kizazi cha sasa kinapenda nyimbo za namna hii. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize amepatia, wimbo huu ni mkali na ni mzuri, unasikilizika, unachezeka popote pale ulipo. Idea yake ya kipekee, watu wanapenda idea kama hizi. So kwangu mimi naona ni wimbo mzuri sana sana sana. Yes.
So kulingana na huu mfumo wa Harmonize, wapo watu wanasema inakuwa ni vigumu yeye Harmonize kwenda international kutokana na jinsi anavyoachia hizi ngoma zake. Do you think hichi kitu kina ukweli wowote ama kinaendana muda wa kuachia ngoma na kwenda international?
I think kwenye international iko tofauti kidogo na watu wanavyozungumzia. Watu bado hawajaelewa ili uende international unahitajika ufanye vitu gani. Kwanza kuna aina ya muziki ambao unatakiwa kuimba. Sio kila muziki unaweza kukusaidia international. I think kwa Harmonize wimbo kama wa Single Again, Bedroom, zile ni ngoma ambazo zinaenda kokote pale. Na zipo ngoma nyingine tu za Konde ambazo zinaweza zikaenda worldwide. Umeelewa? Lakini ukiachilia mbali swala la nyimbo kwamba ni nyimbo za namna gani ambazo zinaweza kupeleka international, bado kuna issue ya budget, kwa sababu umeimba ngoma kali ambayo ikienda international itasikilizika, ni sawa, lakini je, umeweza kutenga bajeti ambayo wewe inaweza ikakusaidia nyimbo yako kufika mahali ambapo kwa kikawaida isingeweza kufika. So hivyo ni vitu ambavyo huwa vinasaidia sana mara nyingi. Lakini pia kwa wasanii wetu Afrika Mashariki, especially Afrika kwa ujumla, bila collab Ni ngumu sana kwenda. Au unazungumza kina Davido, kina Wizkid, wote wamefanya na kina Drake, wamefanya na Chris Brown. Unazungumza mtu kama Burna Boy amefanya ngoma kali zimeenda na watu wakubwa duniani, wakina Rema. So ukiangalia ile A-list ya wasanii wa Afrika wote ni kama wamepata kolabo za kimataifa ambazo zimewasaidia. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukakwepa kufanya ushirikiano baina ya wewe msanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na wasanii ambao tayari wameshaenda duniani. I'm talking about Chris Brown, Drake, Nicki Minaj na wengine wote ambao wanafanya vizuri, kina Migos na nini. So unahitaji kushirikisha watu kama hao ambao fan base yao ni kubwa sana, wana fan base ya worldwide, wasaidie kukupush na kukuchangia mashabiki ambao walikuwa si mashabiki wako, sasa wanaweza wakaanza kukufuatilia. So hivyo vitu vyote vinahitajika. Pamoja na hivyo, kuna kitu ambacho pia nimekipata ni somo kubwa sana ambalo Wanigeria walikuwa wanalifanya, lakini tulikuwa tujaona msanii kutoka Afrika Mashariki akifanya kitu cha namna hiyo. Ukiwa unaupushi wimbo, you have to go there ambako wewe unakopushi wimbo wako. Tumeona Diamond wakati anatoa Down Down na nyimbo zingine, aliweka kambi Marekani. Hiyo yote ni kuhakikisha anaupushi wimbo, na baadaye tukaona akafanya pia na ngoma na Ciara na nini. So ile yote anaenda kwenye maklabu, wimbo unapigwa na nini na vitu kama hivyo. Ile yote ilikuwa ni kutafuta namna ambavyo anaweza yeye Diamond akaupushi muziki wake ukafika mbali na ukaenda mbali zaidi. So ukiangalia hizo njia zote nilizoorodhesha ni njia ambazo zinamhitaji msanii ili aweze kufika kidunia. Harmonize bado hajaamua kuchukua hatua ya kwenda duniani. Nazungumzia in terms of promotion, nazungumzia in terms of investment, kwenda Marekani kukita kambi na nini na vitu kama hivyo. Bado hatuwezi kumuona Harmonize ni mtu ambaye anaweza akariski kuwapa challengers wale ambao wana fan base worldwide wa kufanya challenge ya nyimbo yake ili iweze kusikika na iweze kwenda mbali zaidi. Hivyo vitu Diamond anavifanya, lakini Harmonize bado ni ngumu sana kuona akifanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunamhitaji Harmonize naye ili tumhesabu katika watu ambao wanataka kupiga hatua za kimataifa, tumuone na yeye akifuata hizo hatua.
So kwa mujibu wako, ili Harmonize na yeye aweze kwenda internationally inabidi afanye promotion ya kutosha na aweke kibunda. Okay, sasa hii ngoma ambayo ameiachia masaa kadhaa hapa, nilidhani nimesikia mwenyewe, lakini nimekutana na baadhi ya watu na wao wamekuwa ni kama tumekuwa na wazo moja. Biti ukisikiliza vizuri, biti ya Kidedea ya Harmonize pamoja na biti ya Marioo kwenye ngoma yake ya Dunia ni kama zinaendana fulani hivi. So nikahisi kwamba zimefanywa na producer mmoja, lakini nimejaribu kufuatilia, maproducer ni wawili tofauti. Marioo alifanya na Black, then Harmonize amefanya na mtu mzima Zombie hiyo ngoma yake. So do you think huu mfanano huu ni effect ambazo zinatoka kwenye Afrobeats kutoka Nigeria, ama ni tumekuwa hawa maproducer wetu wamekuwa affected na hizi amapiano kutoka South Africa?
I think ni aina ya mziki unafanana. Ukisikiliza biti za mapiano nyingi zinafanana, ni kwa sababu zina aina fulani ya mapigo yake, ya mdundo wake. Kwa hiyo tofauti na kuja kwenye vinanda, tofauti na kuja kwenye snare na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinaunda muziki. Kwa hiyo kwangu mimi wimbo wa Dunia wa Marioo pamoja na Kidedea ya Harmonize ni nyimbo za aina moja. Kwa hiyo ndio maana watu ni kama wanafananisha, ni style moja, lakini kwangu mimi ni tofauti. Shida watu wanachanganya ni style ya muziki tofauti. Tarabu ina aina ya muziki wake, zile biti za tarabu ukizisikia huwezi ukakompea na Bongo Flava. So kwa kwetu sisi, kwa sababu huu muziki bado haujaenea sana, ndio maana tunaanza kufanya comparison. Lakini kwangu naona two things are different.
Wako baadhi ya watu ambao wamesema Bongo Flava ni kama tunaitupa fulani hivi mkono, tunakuwa tuna copy wa wenzetu wa huko nje. Do you think maproducer wetu wanahitaji waongeze creativity kwenye muziki ama ni wasanii ndo wanapaswa waongeze creativity kwenye muziki?
Kwanza music is all about business. Kwa hiyo msanii anaangalia biashara yake iko wapi na itamlipaje.
Sisi hatuwezi kuwa recommend wanamuziki kwamba imbeni muziki wa aina gani, sisi tunataka muziki wa aina gani. No, no, no. Wanamuziki wanaangalia biashara ilipo iko wapi. Kwa hiyo kwenye biashara ndiko ambako wanamuziki na wanafanya kitu hicho hicho. Mfano mzuri ukiangalia singeli sasa hivi zinafanya vizuri ni kwa sababu sasa hivi imekuwa ni muziki kama wa kibiashara, lakini pia ukifuatilia amapiano watu wanaipenda kwa sababu ni muziki wa kibiashara. Kwa hiyo nadhani wanamuziki wanaangalia upepo ambao wakifanya basi mapato yataingia kwa wingi.